Na si imani legelege, imani iliyo kuu. Imani iliyo kuu ndio itakayokuwezesha kuelewa kila mafunuo Mungu anayoachilia ndani yako, kwa sababu ufalme wake unaendeshwa kimafunuo yanayoendana na majira na nyakati. Ukimkalili Mungu hutoendana na mafunuo yake. Na ndio maana kuna watu wamekalili, walishashikilia tu, kula nguruwe ni najisi, kula nguruwe ni najisi. Mungu alishaleta mafunuo mapya miaka 2000 iliyopita, akawaambia kula nguruwe sio najisi tena, kwa sababu nguruwe atatoka chooni. Kufanya uzinzi hivi ndio unajisi. Lakini kuna watu hiyo wamekataa, wameshikilia hapo. Kwa nini? Shida sio wao, shida ni imani zao zimeshindwa kubadilika kimafunuo. Si kama unanielewa, mtu wa Mungu aliye hai. Mafunuo ya Mungu yako mbali na namna tulivyozoea kuishi hapa duniani. Mafunuo ya Mungu yako mbali kabisa na namna tulivyozoea kuishi hapa duniani. Wanadamu kikawaida kuna namna tumezoea kuishi hapa duniani, ila mafunuo ya Mungu yapo tofauti kabisa na hiyo namna tuliyozoea kuishi hapa duniani. Yako mbali kabisa, yako mbali na mazoea yetu na tamaduni zetu, desturi zetu na kawaida yetu. Ukitaka uyatafsiri mafunuo ya Mungu na utamaduni wako, umefeli. Ukitaka uyatafsiri mafunuo ya Mungu na elimu yako, umefeli. Ukitaka uyatafsiri mafunuo ya Mungu na kabila lako, umefeli. Nakumbuka mtu mmoja alikuwaga mtoto wake wa kike, kila mwanaume anayempelekea akisema, baba, nimepata mchumba, anamuuliza ni kabila gani. Akisikia lile kabila, anamwambia huyo mtu mwache. Mtoto akimuuliza kwa nini, anamwambia hilo kabila sio watani wetu, wala hatulijui. Unatakiwa upate mtu ambaye ni wa kabila letu au walau kabila jirani na la kwetu ambalo ni watani wetu. Nisikilize, mafunuo ya Mungu hayatafsiriwi namna hiyo. Polepole tu utaenda ukinielewa. Yusufu, baba mlishi wa Yesu Kristo, ni mfano mzuri sana wa watu wanaotambua na kuelewa namna ya mafunuo ya